Pia ugonjwa huu wa mfumo wa njia ya mkojo, urinary tract infection au UTI, wengi wamezoea kuita hivyo. Kwa asilimia kubwa tunaowaona wagonjwa wengi ni wanawake kwa sababu ya maumbile yao yamejificha zaidi na yanaweza yakatunza wadudu kwa muda mrefu, tofauti na wanaume, mfumo wao ulivyo ni tofauti na wa kike. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wateja tunaowaona ni wanawake. Lakini pia ugonjwa huu haujawaacha watoto, pia watoto wamepata, na mara nyingi sasa hivi kuna matumizi ya pampers. Watoto wengi sasa hivi watu zile huduma za nepi zile za zamani zimepungua kwa kiasi kikubwa, wengi wanatumia pampers. Sasa pampers unakuta kulingana na gharama na ugumu wa maisha, watu wengine wanawavalisha watoto pampers kwa muda mrefu kupitiliza yale masaa. Lakini sio tu kupitiliza yale masaa 6 mpaka 8, kuna watoto wengine wanakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo ni vema kumwangalia mtoto kabla yale masaa hayajapita, kuhakikisha ile pampers haijaloa kupitiliza. Na bahati nzuri pampers za sasa hivi zina indicator, tunaita kama zina kiashiria kuonesha kwamba sasa mkojo umefika maximum, kwamba inakuwa inabadilika rangi. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa walitambue hilo kwamba wanapoona ile rangi imebadilika, ule mstari umekuwa kutoka njano kwenda kijani au kutoka njano kwenda bluu, basi wambadilishe mtoto mara moja na wala wasimwache mtoto kwa muda mrefu. Hiyo imesababisha watoto wengi, sio wa kiume au wa kike, wote wanapata athari, kwa sababu ule mkojo ukishaja kupitiliza unakuwa tena haujifyonzi kwa ndani, bali unakuwa kama unaelea elea na kumsababishia mtoto kuotesha wadudu pale na kumwathiri yule mtoto. Kwa hiyo matumizi ya pampers yameleta changamoto kubwa kwa watoto wengi. Kwa hiyo wito wangu, pampers ni nzuri, lakini tuzitumie kwa uangalifu kwa watoto wetu, na sio watoto tu, sasa hivi tuna wagonjwa hata watu wazima ambao wanavaa pampers. Na yenyewe wale wagonjwa ambao ni tunasema ni tegemezi, na wenyewe tuhakikishe zile pampers zinabadilishwa kwa wakati. Na ukumbuke kwamba kwenye pampers mtu anaweza akajisaidia haja kubwa na haja ndogo hapo hapo. Kama akichelewa kubadilishwa, inamaanisha wale wadudu wanaweza wakatoka kutoka kwenye kinyesi na kusababisha maambukizi kwenye njia ya mkojo. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, pampers zitumike kwa uangalifu zaidi.